Kuliko uoe mwanamke mrembo alafu hafanyi kazi yoyote. Ah, hiyo ni shida kubwa kwa kweli. Nimeona tu kijana kwa staili kama hii kafikiria kafika mbali sana. Wanawake tunawaza nini? Yaani mwanamke huyu unawaza nini?
Ila jamani, kuwa na mwanamke mzuri ambaye hana maendeleo nayo inachosha sana kwetu wanaume. Yaani bora uwe na mwanamke ambaye sura yake kafanana na baba yake, lakini ana akili ya kutafuta pesa, unajua hamtalala njaa. Lakini una mwanamke anajua kupaka poda tu, ukimuuliza be tunafanyaje leo, naye anakuangalia, ndio kwanza ipo kwenye kioo. Inachosha sana. Na nadhani wanaume sasa hivi tuamke, tuanze kutafuta wanawake ambao hata kama watakwambia, watakusema huko nje, oh, mwanamke gani huyo unatembea naye, mwanamke gani umemuoa, maadamu ana future, tumchukue huyo tumweke ndani, kwa sababu hatutakula tu uzuri kila siku. Wengine wamekazania kuwa na mapoda manini, lakini hapa akili wameziacha chini, wanarefuka juu, akili wanaziacha chini. So tupambane sana, tuwe na wanawake ambao wana fikra ya maisha, wanaweza kupambana na sio tu kupiga kuweka picha na kuweka makeup kila wakati. Eli David le Professor Tanzania.
Ukiona kijana kaongea kwamba mwanamke sio urembo, mwanamke ni kazi. Heri uoe mwanamke anayefanana na sura ya kiume kuliko uoe mwanamke mwenye sura ya kidada lakini hafanyi chochote, hana uzalishaji wowote. Kizazi hiki kimekuwa ni kizazi ambacho kinaharibika muda wote. Na ukitoka nje ya Biblia moja kwa moja, we ujue tu utafanya vitu visivyo. Yaani wewe utakuwa kama Yezebeli. Yaani mwendo wako utakuwa ni wa kujilemba, kujipamba. Usije ukaangalia ukasema tu yani, itakuwa huyu mama naye hafanyi kazi. Mbona yuko hivi? Ah, nafanya kazi zangu za mikono nzuri tu za uzalishaji. Sasa wewe hapo, ukiona kijana kaongea maneno kama haya, alafu anazungumza kwamba ni afadhali uoe mwanamke aliyefanana sura na baba yake kuliko uoe mwanamke mrembo alafu hafanyi kazi yoyote. Ah, hiyo ni shida kubwa kwa kweli. Nimeona tu kijana kwa staili kama hii kafikiria kafika mbali sana. Wanawake tunawaza nini? Yaani mwanamke wewe unawaza nini? Mbona Biblia inaamini sana katika wewe? Hata ukisoma Biblia Mithali 31 mstari wa 10, mwanamke mwema nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Yaani hela hakosi pale. Anasema uliona shamba akalinunua, mwanamke mwenyewe analiona shamba anaenda kulinunua. Kwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo mwanamke anaweza akajidhihirisha akafanya kazi ili mwanamme ajulikane malangoni, kwa sababu ndivyo Biblia inasema mwanaume hujulikana malangoni kwa sababu ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuwa na akili, kama ni kwenye ndoa yake anakuwa na adabu, kama ni kwenye nyumba yake anakuwa na adabu, sio kwa sababu ameshika vihela ndo anaanza kuwa na majibu ya ovyo, kuona huyu mwingine ni mtumwa kwa sababu yeye hajashika hela. Hapana, kumbe adabu inatakiwa ibaki pale pale, kwa sababu nafasi ya mwanaume ni ya mwanaume, nafasi ya mwanamke ni ya mwanamke. Lakini saizi kidigitali kimewaharibu. Yaani nyie mnanasa kila kitu. Ulaya wanasema hivi, Ulaya tuvage hivi. Ulaya. Ndio maana mitamaa imekuwa mingi kichwani. Yaani wewe wamekujazia umalaya kichwani, umejazwa umalaya, alafu munaanza eti kuagi kuwao mwanaume na mwanamke. Ah, Ulaya wanafanyaga hivi, nyie mnaenda kuzini, wenyewe wanaagi tu moja kwa moja, hata kama wao ni wazinzi sana. Hiki kizazi hiki chote ni cha uzinzi, wanaochomoka ni wachache sana. Kwa hiyo mi naongea nini? Naongea mwanadamu mwenye fikra sahihi ambaye anaweza kafika mahali popote pale ambapo angalau Mungu anaweza akafurahia kwamba kumbe duniani nina mtu, kuliko kuwa na binadamu wasiojielewa wenye mambo ya hovyo, kila wakati anafikiri mambo mabaya. Yaani inaniuma sana, inaniuma yani mpaka yani unakaa unasema da, hivi tutaweza kufika kweli? Na kama kuna watu matajiri wa dunia hii wanajadili kwamba dunia ina watu wengi sana, itakiwa iwe na watu labda milioni 3 tu, eh? Dunia nzima iwe na watu milioni 3 tu. Wewe unajiweka kwenye nini? Yaani wewe jiangalie una utajiri gani, jiweke kwenye hao watu milioni 300 dunia nzima kama umo.
Ndio maana watu wa Mungu itakiwa tumuombe tu Mungu hawa watu wenye fikra mbaya waziache fikra zao mbaya, kuliko ukajiona msela ukafunga kitambaa kichwani mkaka ukajiona msela, kumbe hamna usela wowote ule. We fanya kazi utaonekana una akili. Acha saizi vijana mnaolewa kwa sababu mmekosa akili, mmekosa ufahamu. Mimi nikajua wanawake tu ndo walembolembo tu wanapenda kuolewa kwa sababu nini, kumbe mpaka vijana saizi wameshaanza kunengua nengua viuno, vijana wanalika wanaolewa, eti mtu anavishwa pete, kijana anaanza kulia na machozi kabisa, eti anavishwa pete ya uchumba, mwanaume kwa mwanaume. Nini imetokana? Kwa nini iko hivyo? Iko hivyo kwa sababu umekosa kufanya kazi, hauna uwezo wa kufanya kazi. Akili zetu hizi zinajengwa kwenye mwendo tu wa matumizi, hazijengwi kwa mwendo wa kutafuta, zinajengwa kwa mwendo wa kutumia. Na mtu anayetumia ogopa, afadhali mtu yule anayetafuta. Anayetumia ni shida, anayetafuta jasho linamtoka jingi la kutosha, yani anaenda huku na kule, lakini anayetumia haoni shida. Akiona bagia hapa ananunua, akiona mandazi pale ananunua, akiona nguo inapita ananunua, akiona mama fulani amesuka rasta ananunua, akiona hichi ananunua, yani chochote kile yeye ananunua. Aya, mimi maneno yangu nitaka niongee machache tu hayo. Sijui wewe unafikiri nini, unawaza nini.